Yeye anawaangalia kwa dirishani, anawaambia wanae waseme hayupo. Sio kama nimekimbia, na mimi nipo ndani nimehama chumba yani. Nimetulia tuli kama nimemwagiwa maji ya mtungi. Walikuwa wamevaa mikoti mieusi eti kutaka kumchoma moto mtu. Alafu baadaye ndo unakaa unatafakari kwamba hili mnalolifanya ni kosa kubwa.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyokuwa kawaida channel hiyo kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Mama Salama. Huyu mama ndiye alikuwa pionia mwenyewe wa kuhakikisha kwamba Mama Khadija anaongozwa na kwenda kumtoa wale watoto walikuwa wameweka ndani ya nyumba. Tunapiga nao hapa story kidogo, nini kiliendelea. Mama, kwanza habari yako?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Na leo vibe jingi kweli.
Vibe jingi ndiyo, maana baada ya kumaliza lile jambo ulitakiwa tukajipongeze.
Mlienda sehemu kidogo jipongeze.
Tulienda kula bata batani hiyo Kinyerezi moja hiyo. Kulikuwa kuna jambo letu pale la mwanetu. Tukaliunganishia na sisi tukaenda kumwagilia moyo. Na tumeumwagilia sio kitoto.
Kwa mnafurahia ushindi.
Tunafurahia ushindi ndio, japo Mama Latifa alituletea kimbele mbele mswadi, lakini tutamnyoosha hadi yeye, sababu hizo tabia alizozifanya Mama Khadija hata yeye kwake ndio hizo tabia zake, na ndio maana akalitetea hilo jambo. Umeona yule mtu mzima kisheti.
Okay, baada ya siku ile nini labda kiliendelea kuhusiana na swala la Mama Khadija? Achana na wewe kwenda sijui kumwagilia moyo kufanya nini? Nini kiliendelea kwa nyinyi?
Kwa sisi kwa kweli tulikaa, unajua pale tulisambaratika, tulivurika, mtu kabidi kwanza aende kwake akaheme. Ukatafuta maji ya baridi unywe. Tulichokifanya pale sisi, yani pale ni eka eka. Tulipotoka pale sisi tukaenda, kila mmoja akaenda kwenye chimbo lake. Tulipomaliza pale mara kidogo sijakaa sawa, Latifa ananipigia. Ananiambia kama vipi ondoka kwako. Kuna sungusungu kama wote. Alafu ni sungusungu wapya, mimi sijawahi kuwaona. Yeye Latifa anavyoongea hivyo pale kwake kanyuti. Na maana mtu alokuja kwenye tukio yeye anawaangalia kwa dirishani, anawaambia wanae waseme hayupo. Hatujakaa sawa, mara mzigo huu hapa kwangu. Bwana hapo kwangu wanaizunguka nyumba. Mimi sio kama nimekimbia, na mimi nipo ndani nimehama chumba yani. Nimetulia tuli kama nimemwagiwa maji ya mtungi. Nilichokifanya baba, niko na sehemu pia nilikuwa nimetoka. Nilichokifanya pale mimi ni kunyanyuka na kuingia ndani na kufanya exchange ya nguo. Nikampigia Latifa, nikamwambia mimi nishachukua pikipiki, tukutane Kinyerezi ndio tutafanya maongezi mazuri huko huko kwenye shughuli. Ndio tutamaliza maongezi yetu huko huko.
Au sungusungu walikuwaje kwaje labda mpaka mnasema sungusungu wapi? Walikuwaje kwaje mpaka mkawa mnajificha?
Kwa kweli walikuwa wamevaa mikoti mieusi, buti. Ehe, yani wako kikazi. Na t-shirt zao ndani zimeandikwa Polisi Jamii. Unafanyaje kwa mfano?
Na joto la Dar es Salaam ile wamevaa makoti.
Na makoti, hebu jiulize wewe joto hili uvae socks leusi, koti, unatafuta nini kuungua? Wakaja pale wakatishia tishia wakaondoka.
Na kwamba kinachoonekana ni kosa kubwa hasa ni lipi nyinyi ambalo mmelifanya ambayo labda yule mama kwa nini yeye alikuwa hakamatwi alafu nyinyi mnatakiwa mkamatwe?
Eti kutaka kumchoma moto mtu. Kwa tulimjeruhi, maana kumbe hakuungua. Mimi nilijua kaungua. Na mimi angeungua ningefly.
Sema ameungua sana usoni.
Ndio usoni tu. Yeye atakiwa aungue, aione joto ya jiwe. Yaani pale unajua umefanya mambo ya ajabu, ameniuzi mimi kumbe moto umemunguza kidogo. Mama Latifa ana kelele jamani. Sio hata niwaambieje. Labda mnielewe. Yaani sijui Mama Latifa ana kelele sana na ndo alimbabafu yeye ajui kama alivyomwagia mwenzake yale maji ndo alienda kubabua uso. Pasipo yeye kujua, sikaona kama anamsaidia sababu yeye tayari alikuwa ashapata fukuto la moto. Kwa hiyo alivyomwagia yale maji ameenda amechuna. Yaani kwa mujibu tu wa maelezo ya wa nini data zangu ndo nimepata habari, sababu sijaonana naye kwa kweli, mwenyewe nasikia tu nyepesi nyepesi kwamba mwenzenu kaungua hivyo.
Okay, na nyinyi labda siku ile mlipokuwa mnafanya vile hamkujua kwamba anaweza katokea hayo yaliyotokea mpaka mkaanza kukimbia kimbia sasa?
Tulijadiliana vizuri na mwenyekiti. Alotuangusha mwenyekiti.
Kwa nini sasa mwenyekiti anawaangusha?
Katuangusha kwa sababu sisi tulishayaongelea hayo. Kwamba bwana sisi mwenyekiti kuna 1 2 3. Hamna shida. Leo yeye sisi ndo kaenda kutugeuka, wewe unamuelewa? Yaani katugeuka katuchezea kibidubidu moja matatu. Katukataa. Ndio yeye kutuma wale sungusungu. Na inavyosemekana kumbe ana kimahusiano na mtrendisha mwenyekiti, samahani, ana mahusiano na Mama Khadija. Katika mzee wa kwanza kuwa naye kwenye mahusiano, maana anaga mahusiano na wazee. Kumbe ule mzee Hivyo.
Mama Salama, wewe hayo tena umeyasikia wapi? Sio kwamba unamsingizia mama.
Simsingizii, mwenyekiti katugeuka kama Pilato. Bwana katukana mara tatu kama nani Petro sijui alivyomkana Yesu au Yuda Iskariote alivyochukua hela. Yaani mwenyekiti tumeshindwa kumuelewa. Ninavyokuambia.
Semaje mwenyekiti?
Si ndio hivyo katrendisha kwamba sisi ndo tukamatwe, yeye ndo kaamua hivyo na amri moja imetoka kwa mwenyekiti.
Kumbe. Na yeye kwa nini siku zote basi ule uovu alikuwa anafanya Mama Khadija, kwa nini asishughulikie? Mpaka na watoto wadogo anatembea nao.
Na tumeshampa mashtaka mara nyingi na mpaka mara mwisho mimi alinipa go IDM mwenyewe, fanyeni mnavyomweza. Sasa ndo tayari katugeuka, jambo limekuwa letu wenyewe, ile jambo zito tumelibeba wenyewe. Lakini tumeshaeka sawa, maisha mengine yanaendelea tu.
Na mpango wa kumchoma tena au ndo mmeona ngoja hii adhabu hiyo itoshe?
Mwacha kwanza apone, maana bado anafukuto, moto unaunguza.
Mlipokuwa mnatoka siku ile tuliambiwa kwamba anaenda kuwatoa watoto mle ndani ya nyumba yake, wale watoto aliowahifadhi. Mlifanikiwa?
Kwa kweli mimi ile eneo la tukio sikwenda. Sikukanyaga.
Hamjui kama alitolewa au hajatolewa. Okay. Wakati tunaendelea labda tunafikiria Mama Khadija abaki wapi, akae wapi, mmeshabahatika kuonana na Mama Khadija mwenyewe?
Hapana, kwa kweli. Sijabahatika kuonana naye.
Kabisa?
Kabisa.
Nyumbani kwake mmepita au kuna sehemu amejificha?
Yaani kwa kwake sijamuona, maana mwenyekiti ndo alikuja kumbe na yeye pale mama nani yule alimpeleka mpaka mwenyekiti akaja. Kwa hiyo mwenyekiti alimchukua kusema anampeleka hospitali. Kwa hiyo hapo sikujua iliendeleaje. Sikufuatilia sasa mimi ndo nilienda huko kwenda kumwagilia moyo.
Na huko hospitali labda atatibiwa hivi hivi, ndo hapo kwamba labda inawezekana polisi jamii walikuja kwa sababu hiyo kwamba yule mama atatibiwaje.
Katibiwa, alichukuliwa naona akakatiwa PF3. Sasa unajua huwezi kwenda hospitali kutibiwa bila PF3.
Sasa ndo waovu lazima wakamatwe hapo.
Tutakamatwa naona labda akipona. Maana tuseme sikamatwe, tutakamatwa labda akipona. Ndo aanze kupambana upya kwenye kesi, ila na sisi tutamtuliza tu. Hamna linaloshindikana chini ya jua.
Kuna upande fulani kidogo mnaogopa kwamba yale mlioyafanya.
Lazima hofu iingie kwa sababu kama hizo.
Sababu ipi sasa? Yaani kwa nini mnakuwa na hofu na nyinyi mlikuwa mnafanya mwanzo mnafanya kujiamini?
Unajiamini nao ukishakuwa mshirikina sana unakuwa unajiamini afu unajikubali vibaya mno.
Mnajikubali vibaya, mnajikubali vibaya mno, lakini tena baadaye mnaweza kuwa
Una hofu kuingia serikali sasa hizo ndio kakae selo. Mimi nina wajukuu, mimi nina familia, mimi nategemea, naishije nayo. Lazima hofu iingie. Sasa ingine tunafanya vitu vya kutrendi, vya kutia na ndimu, afu baadaye ndo unakaa unatafakari kwamba hili unalolifanya ni kosa kubwa. Lakini haiwezi kutukamata, Mungu mkubwa.
Nyinyi wakati mnaenda kuchoma mwenzenu moto mlikuwa mjui habari za Mungu mkubwa.
Kuna saa hasira, hasira jamani ndo zinaponza. Hata ukiwa na mkeo ndani, ukiwa na hasira unaweza ukamuua. Wenye moyo wa imani ni wanawake tu, lakini wanaume wana roho mbaya ngumu. Sisi ndo tuna roho za imani.
Wasiwasi mwingi. Lakini upande fulani kidogo kule mlikoenda si mlienjoy?
Sana we Kinyerezi nini? We huko Sokombiso. Yaani huko Sokombiso, Sokombiso.
Simulia kidogo basi.
Monde weka monde, toa monde weka monde, weka vanti kubwa. Monde monde vanti kubwa, mzigo biliani. Bwana na ule ulo watu wamepigilia biliani. Baadaye watu wanachirudisha chenchi kwenye daladala huku mtu anaomba kurudisha chenchi. Oh, konda mimi nitatapikia wapi? Konda anatapika umo umo. Watu wanatapika na we, vitu vya kule vilikuwa pambe hatari. Baba alijiandaa shughuli yake aliipangilia. Naona hela zake sio za mkopo zile za live zile zingekuwa za mkopo zingempa stress.
Hela zake zilikuwa nzuri kweli.
Hela zake pambe kwa kweli.
Sasa nyinyi mlikuwa mna amani kweli hapo hapo mkiangalia mmekimbia sungusungu.
Nani angejua sisi tumeenda Kinyerezi? Hatujatrendisha sisi. Sisi tumeenda yani kama Jmo, kila mtu pikipiki lake pikipiki lake, tumeenda kukutana mbele huko.
Okay, labda tunapoelekea mwishoni una maneno gani mengine?
Maneno yangu tulichokifanya kitendo kwa Mama Khadija ni kibaya. Kama binadamu mwenye kujielewa, maana kuna saa ufahamu unarudi unakaa sawa, ni kibaya sana. Mungu atusaidie tu ili jambo lisitupeleke kwenye heka heka mkakosa kujua mengi na mengine, kwa sababu Mama Salama akishakamatwa, jueni kabisa nanyi hamtakaa mjue chochote kupitia hii mambo yetu. Yaani nyie mtabaki tu mnateseka. Kwa hiyo mkiona nimekamatwa kwa changeni hela nitoke. La sivyo mtatamani, afu ndio itakuwa simulizi zimeishia hapo. Oh.
Nishawaambia hivyo.
Lakini sasa hivi urudi tena.
La kumchoma mtu moto. Nitakuwa jamani, naomba tu niwachambe kikawaida na nyie msio mnanipa mnanitia ndimu. Kuna saa mnanitia ndimu mwanzo na mimi ndimu natilika, matokeo yake ndo hayo nimejivalisha likesi. Oh. Soko mbiso ninavyowaambia.
Tumchome mtu tena.
Achomwe mtu tena.
Sasa hivi mnaogopa vile ameumia tu. Je, angekufa kama mlivyokuwa mmepanga?
We sijui ingekuwaje. Unajua vitu vingine tunajiziba data, yani sijui.
Sasa bora basi mshukuru Mama Latifa.
Tunamshukuru pia kiunafiki ingawa ila tunamshukuru.
Jana jamani, nyinyi mlijiamini nyinyi wakorofi bwana.
Si ubabe huu afu kushakula vitu vyetu vile. Unazima data kila kitu, yani unazima mfumo wote wa akili unazima. Unakuwa unalenga sehemu moja tu.
Okay bwana, asante kwa muda wako.
Na haya poa.